Bana, mambo vipi? Hatimaye Simba Day imemalizika kwa namna hiyo, tukishuhudia utambulisho wa kikosi, lakini na matukio mengine mengi ambayo yamefanyika ili kuchagiza zoezi zima, tukio hili ambalo limesheheni mambo kadha wa kadha. Lakini mwisho wa siku tumeshuhudia mchezo mkubwa ambao umechezwa kati ya Simba wenyeji dhidi ya APR kutokea pale nchini Rwanda, ambao mchezo huu dakika 45 za kipindi cha kwanza zilimalizika timu zote kuondoka na sare ya kuto kufungana. Lakini kipindi cha pili kilipoanza mapema tu, Debora Fernandes Mavambo akaitanguliza Simba kwa goli mkwaju ule ambao alitandika shuti kutokea mbali kweli kweli na likaenda moja kwa moja kwenye nyavu za timu hiyo ya APR. Lakini dakika kadhaa baadaye kupitia kwa Edwin Balua, ilikuwa ni dakika takriban ya 66 ya mchezo, na yeye bana kupitia mkwaju wa ilikuwa ni free kick ile ambapo alicheza vyema kwelikweli kwa mguu wake wa kushoto akaikwamisha kimiani na kuwafanya Simba kuwa katika uongozi wa magoli 2-0. Mpaka dakika 90 zinamalizika, Simba walikuwa tayari na ushindi huo wa magoli 2-0. Matukio ni mengi kwelikweli, wachezaji ni wengi kwelikweli ambao wameshuhudiwa pale. Kocha Fadlu Davids akionesha asilimia kubwa ya wachezaji wake, wengine waliingia na kutoka dakika 2 baada ya kuingia na vitu kama hivyo. Yote ni kuonesha kwamba kila mmoja ameshiriki kwenye mchezo huo. Bana, imekuwa hivyo kwenye Simba Day na tumeshafunga. Kinachosubiriwa ni matukio mengine na kuelekea sasa kwenye mchezo dhidi ya Yanga tarehe 8.